Maisha haya KIPOTOSHI ni wa kunipa kazi mimi. Hiyo kazi nimepokea kwa masimango. Anasema Eliud, ndani nilikutangulia, una ndugu wengi, lakini fikiria mimi. Nimewanyima wangapi hii kazi? Sawa, naweza nikakulipa kidogo, lakini ukajichanga Eliud, ukasema ujinyime hapa da, ufungue sehemu ya kuuza maziwa. Yaani KIPOTOSHI hataki nibadilike. Kweli nikauze maziwa da jamani? Sasa faida ya kuwepo mimi hapa ni nini? Na ameniambia tena kama Mungu atakupa mahusiano, mchaguage vizuri. Unamuona mwenzio Billnass wamempa gari. Sasa mimi nipewe gari, ni mwanamuziki. Ananitosha wangu Consolata. Yuko Mbeya mtoto nywele nyekundu. Juzi jamani nilipanda ndege. Nilikuwa naenda Mbeya. Nyie aliyegundua ndege tuwe tunamuombea. Lakini roho za aibu tena zikasema sinywi chai nisije nikatapika, ni aibu kwenye ndege. Tumbo liliunguruma. Mume kwenye ndege kwanza hamnaga kelele, nashangaa. Na nikawa nategea nione wenzangu chooni ni wapi. Sasa tulipanda na wazungu, kumuuliza mzungu, yani kumwambia kwamba chooni ni wapi. Unajua vile vyoo vya kwenye ndege viko flat. Sasa ukienda unaona ni kama mtu amefunika bakuli. Mliowahi kupanda. Sijui kama nawaacha wengine. Sielewi kama nawaacha. Nimefika Mbeya yani mapema. Mama nimemwambia nakuja, niko huku Dar. Unajua ndege almost aliongea Kiingereza lakini alitaja kama masaa mawili. Ndio kwamba tutakuwa tumerent Mbeya. Kwa hiyo tulipofika Mbeya, yani nimefika, just imagine namna mkuta mama bado anachambua mboga. Umempa taarifa asubuhi. Sasa vile unavyochambua naye mboga, wewe umetoka Dar es Salaam. Jamani ni heshima kuwa hapa Dar, nyie hamjui. Nyie hamjui. Pale mama ndo anaanza kumshtaki mume wake kwangu. Yaani baba yako haelewi kabisa. Hizi soketi amezihamishia huku. Nafoka. Kwa nini anafanya vitu kama mtoto? Nimekumbuka maelekezo ya KIPOTOSHI, ni wataje waliomdhamini kwanza. Analisema hawa ndo wamewaelekeza hela nitachukua kwao. Naanza na Niwaeri Fashion popote mlipo. Jamani hawa watu wanapatikana hapo Makumbusho Plaza. Na kesho kwa siku mbili hizi kutakuwa na ofa kubwa sana. Kila kitu kinauzwa kwa nusu bei. Yaani kama saa 70,000 utapata kwa 35,000, kama ni laki kwa 50,000. Lakini pia naomba nimtambulishe Poland. Poland jamani, naomba tumpigie makofi. Tafadhali jamani tumshangilie. Ndo ana hela yangu huyo. Kwa hiyo itategemeana na nyie, kama ninyime niame nirudi Mbeya itakuwa ni nyie mmesababisha. Kwa hiyo Poland tunakushukuru sana. Huyu ni mtu anayefanya printing, ametuprintia hayo ma t-shirt mnayoona au wadada wanaowahudumia humu wamevaa, lakini pia ndo ameprint ile bana pale. Yuko Kariakoo. Huyu hapa. Karibu sana Poland. Unaona ukimtaja sasa, Poland na wewe. Pamoja na kulipa ada ukasema nisimwache hivi hivi. 20,000 ni kubwa sana nakokaa Makongo kule. Na okay, sasa kule Makongo ninakokaa sasa niwapeleke. Kule mimi wanajua kabisa kwamba ni star na ninaonekana kwenye TV. Changamoto ya ukiwa unajifanya unaonekana kwenye TV, kununua sukari ya 500. Nyie. Kwanza ukifika pale dukani inabidi uelezee ni ya nini. Unaanza kulalamika ila juisi. Matunda ya siku hizi hayaivi vizuri. Mwenye duka anakusikiliza tu. Yaani nanasi umenunua kubwa unakamua hamna sukari kabisa. Hebu nipe ya 500. Sasa mama anashangaa ni juisi gani unasaga saa 2 mtumishi wa Mungu? Pale nilipopanga, unajua ukipanga, mimi by the way nimeokoka jamani, mnishangilie. Mtu kuokoka da usifanye mchezo. Na napita njia ya kitambaa Small Planet, niko na Yesu wangu pure. Sasa pale nilipopanga kuna wadada pia. Sasa sisi kama kawaida kanisa si linagawa Jumamosi, leo tutasali kwa nani, tutasali kwa nani. Sasa ile mvua iliyonyesha juzi, kuna dada nilimwanulia nguo wa kitongoji, wakaja Jumamosi asubuhi, nguo ziko kwenye kiti.
Kumwambia mchungaji kwamba zile nguo nilimwanulia mtu. Sasa mchungaji akaja, huyo anayeongoza kitongoji, akazisukumia pembeni. Anakaa, anaangalia kwamba huyu kumbe ameoa na asemi kule kanisani. Tunapokuwa tunaombeaga tukisema walete barua za kuombea ndoa, mbona analetaga? Yaani kuniuliza lile. Sasa kumbe wamegundua kwenye kuomba wakati wanatoka. Walitaja. Tunakemea roho nyemelezi. Kama kuna uzinzi wowote unaendelea. Nikazibeba, nikasema mchungaji sio zangu. Oliver, njoo uchukue nguo zako. Jamani, tunawashukuru sana. Asanteni kwa kuja kwa ajili ya ndugu yangu Kipotoshi. Now we are going to enjoy the show. Hallelujah. Nye mahost njoo, mmelipwa, njoo mnipokee kipaza sauti. Njoo jamani. Nimeuona mchicha. Hii mboga nyie. Unajua ikoleaje nyanya hii? Shukrani.
Bwana.
Makofi mengi kwa ELIUD jamani. Sema lakini wewe unaangalia kaka, hiyo suti nyeusi. Mtu anaweza akajua mchekeshaji kumbe bodyguard.
Sasa unajua bodyguard imeingia wapi? Unajua wewe mtu wa Mungu lakini una maneno ya ovyo sana. ELIUD. Hebu sema neno lingine. Unajua wewe na Kipotoshi mmetoka sehemu moja.
Yeah.
Na leo ni siku ya Kipotoshi. Mimi nakupa nafasi nyingine dakika moja. Sema neno lingine. Umeongea na watu vizuri, wameenjoy, si ndio?
Yes, kabisa.
Mbona unaongea kiupole? Jamani, mmecheka kweli?
Wamecheka. Jamani kipekee. Sasa tatizo naanzaga kulia. Na bosi wangu Koi yuko hapa ndo tunaliaga naye.
Usilie. Usilie.
Huo ni utaratibu wetu.
Wapi? Hapo unajua nilikuwa nimechelewa kuiprocess. Kwenye swala la kulia yule mwamba hana mpinzani.
Kabisa.
Dakika mbili. Lia. Kaenda wapi?
Jamani, tumruhusu aende.
Hatumneni, tunajua upo, hatukuneni. Hongera kaka. Vipaji Mungu anakupa kulingana na muonekano wako.
Bless.
Una muonekano wa kutia huruma, umepewa machozi mengi. Ubarikiwe sana.
Tena sema unaongea sana, nini mbaya?
Okay, tusipoteze muda.
Ndio, tutaki kupoteza muda. Alafu tulipanga tuje wote. Sijui ukatangulia mbele. Yaani kuna namna kama una sijui unataka kulikwepa kwenda.
Twende. Tunashukuru sasa ile ya kutembea tumeiskip.
Okay.
Tupo hapa sasa.
Sawa. Usinitangulie basi maneno.
Okay.
Sawa. Basi jamani tunashukuru sana sababu amebaki performer mmoja ili tuweze kumuita mwenye send off yake. Sawa eh?
Tuna msend off.
Ya.